Ni vizuri sana viongozi wetu wa kiserikali
It's very good when our government leaders,
wanapoona jambo jema kama hili linasaidia wananchi, nao wanasema hapana, sitakaa ofisini, naenda niwasalimie na mimi nisikie baraka.
when they see something good as this help the citizen, he says, I won't stay at the office and me to greet them and say blessing.
Pigia Yesu makofi. Sasa yuko hapa mkuu wetu wa mkoa wa Kigoma, na hatutaacha aondoke bila kutusalimia.
Now he's here, our regional commissioner of Kigoma, and we won't leave him to go without greeting us.
Atakusalimia kwambia yuko pamoja na wewe kama kiongozi wa kiserikali, akijua jambo la baraka limeingia kwenye mji huu wa Kigoma.
He will greet us to tell you that he's with you as a government leader. If he knows something of blessing have entered to Kigoma,
Nataka kwa shukrani mbele za Mungu upige makofi ya juu, upige makofi kumtukuza Mungu wakati mkuu wa mkoa anakuja kusimama kwa ajili ya kukusalimia na kukupa salamu.
I want by the thanksgiving before God, you clap top claps, claps your hand to glorify God while the regional commissioner comes to stand to greet you and greet you.
Piga makofi mazuri.
Say hello.
Karibu mkuu wa mkoa.
Clap your hands. Welcome, Regional Commissioner.
Karibu.
You
Kigoma oye! Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mtume Daktari Boniface Mwamposa, wapendwa ndugu zangu mliohudhuria kwenye kusanyiko hili, ninayo heshima kubwa sana kwanza kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa, heshima na utukufu kwa ujio wa kiongozi huyu, lakini pia kwa ujio wenu. Nichukue nafasi hii kuwafikishia salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anafuatilia kwa karibu mkusanyiko huu. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Mtume Daktari Mwamposa na timu yako yote na kukuarifu kwamba Kigoma tuko salama. Ujio wako umetuongezea nguvu. Sisi tuna vyombo vya ulinzi na usalama, tunafanya doria kuhakikisha mji wetu uko salama, lakini tunafanya doria ya mwili. Sisi hatufanyi ya roho. Nimekusikia hapa ukisema kuna mambo mengine yako upande wa pili, kule huwa hatufiki, lakini tunajua wananchi wetu wanakuwa ni wahanga wa maeneo ambayo sisi hatuwezi kufanya doria kama serikali. Tunakushukuru kwa kuunganisha nguvu zako na nguvu za serikali. Serikali ikifanya doria ya mwili, na wewe umekuja kuongoza doria ya roho, na tukiunganisha kwa pamoja, Kigoma tunakuwa salama. Na tunaamini kama tukipona kwenye mwili tukapona na rohoni, yale mambo makubwa ambayo serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imepanga kuyafanya katika mkoa wetu ya Kigoma, basi yanaenda kutimia kwa haraka kama ilivyopangwa. Sisi hapa Mheshimiwa Rais wetu alitutamkia kwamba ataufungua mkoa wa Kigoma kuwa kitovu cha uchumi na biashara. Tunahitaji sana utayari wetu kimwili, lakini pia kiroho, ili ndoto walio nayo wananchi wa Kigoma iweze kutimia. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa niaba ya serikali kwa ujio wako na kwa kazi kubwa unayoifanya nchini Tanzania, ulimwenguni kote, lakini leo kwa mara ya kwanza kwa kuja Kigoma, na nikukaribishe tena kwa mara nyingine utakapokuwa umeondoka upange tena, ili wale ambao hawakubahatika kuja katika kipindi hiki cha siku tatu tutakazokuwepo hapa waje wapate bahati hiyo utakapokuja tena. Nakushukuru sana, asante sana.
will stand with our nation opposition.
Tunaombea mkoa wetu uwe baraka.
We are praying for our nation to be a blessing.
Kama kiongozi mkuu wa nchi alisema anataka kiwe kitovu cha uchumi, nasema hivi, kuanzia kongamano hili upako huu umeachiliwa, uchumi utaenda kwa kasi katika mkoa huu na mkoa utainuka kwa speed na kitakuwa kitu kikubwa cha kiuchumi
If the leader of the country said, I want it to be a belly button of economy, a hub of economy, I'm saying this. From this crusade and this anointing, the economy will grow speedily in this region. And the region will arise speedily. And it will be a great hub of economy.
katika jina kitovu cha baraka ya kiuchumi.
In the name, the hub of blessing of economy.
Mkoa huu nimekuja hapa kuambia mapema,
This region, I've come here.
I told you earlier, after this crusade, you'll see great changes spiritually and physically.
baada ya kongamano hili mtaona mabadiliko makubwa sana kiroho na kimwili. Inua mikono, sema: Baba, kwa jina la Yesu tunainua mkoa wetu, tunainua mkoa wa Kigoma, tunainua taifa letu, tunalibariki, tunaomba liwe na amani.
Raise your hand and say, Father, in the name of Jesus, we are lifting up our region. We are lifting up Kigoma region. We are lifting up our nation. We bless it. We pray that you do have peace.
Tunamuinua rais wetu, tunainua mawaziri wake, mawaziri wote, tunainua makamu wake wa rais, makamu wetu wa rais, tunainua taifa zima likabarikiwe, likainuliwe, likastawi, nyota yake ikang'ae kimataifa, kimataifa, duniani.
We lift up our president. We lift up his ministers, all the ministers. We lift up the vice president, our vice president. We are lifting up the whole nation. May it be blessed. May it be exalted. May it flourish. May its star shine in nations, in international, in the world.
Kuanzia sasa tunaitamkia Kigoma haitakuwa ardhi ya watu wa giza, itakuwa ardhi ya baraka.
From now, we declare that Kigoma won't be the land of people of darkness. It will be the land of blessing.
Tunaangusha madhabahu za giza, tunaangusha kila uharibifu, tunaangusha kila roho ya umaskini, tunaangusha kila roho ya giza kiuchumi, katika anga tunaangusha giza.
We are pulling down the altars of darkness. We are pulling down every destruction. We are pulling down every poverty. We are pulling down every mark of darkness in economy, in the sky. We pull down the power of darkness.
Kila mmoja angusha kila giza, ukiwa umeshika mkono wa jirani yako.
Everybody pull down every darkness while holding your neighbor's hand.
Mimi na wewe tukishikana kwa imani, Kigoma inafunguliwa leo.
While we hold hands by faith, Kigoma will be delivered today.
Kwa Yesu yote yanawezekana.